Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Ndugu zangu, tumesikia tuliyoelezwa, lakini kubwa ni kwamba vituo vyetu hivi tuviezi, hizi madrasa tuzisimamie, vijana wasome, na tuweni karibu sana na waalimu wetu wa madrasa. Tuweni nao karibu, tuwe na mawasiliano nao kamili. Hasa ili swala la ushoga lililotajwa, ili swala la wanaume kwa wanaume kuoana, swala la wanawake na wanawake kuoana, ni msukumo na ni ajenda maalum iliyopangwa ambayo inatakiwa itekelezwe. Kwa hiyo kama tutawaacha tu bila kuwa na dini kwa ukamilifu, kama hatutokuwa karibu na hawa viongozi wetu wa dini na hawa waalimu wetu wa madrasa, basi jambo la kwanza kabisa tutakaloingia kwenye mtego ni jambo la ushoga. Baada ya kizazi hiki chetu kwisha, naona humu moto itakuwa ndoa ni za wake kwa, ni za waume kwa waume, wake kwa wake. Lakini pia vile vile itakuja fikia wakati watu wasioe wanawake, jambo ambalo litapelekea taifa hili litakuja kuwa halina watu, sababu wanaume kwa wanaume hawezi kuzaa, wala wanawake kwa wanawake hawawezi kuzaa. Hata serikali atakiwa iliangalie sana hili kwa mipango ya baadaye. Kama litaachwa tu hizi madrasa zikaachwa tu zikaonekana hazina maendeleo, ikaonekana kwamba vijana wasome shule tu huku madrasa hawajapoteza muda, ikawa hakuna mpango maalum wa watu kujifunza dini zao, manake dini ndio inayofundisha maadili. Hata hawa wasiokuwa Waislamu pia waachwe na wao wakajifunze dini zao huko. Kama serikali haitaweka mpango maalumu wa kutengeneza maadili kupitia dini, twendako tatizo la kwanza kabisa itakuwa ni la kukosa watu, sababu itakuwa watu hawazaani. Ikitokea katika nchi hii yenye watu milioni 60, nadhani milioni 60 si ndio? Nchi yenye watu milioni 60, watokee watu milioni 2 tu waoane wake kwa waume, watokee wanaume milioni 10 waoe wanaume milioni 10, ni ngapi hizo? 20. Watokee wanawake wengine milioni 10 waoane, kwa maana wanawake milioni 5 waoe wanawake wengine milioni 5. Ngapi hiyo? Imebaki 30. 30 iliyobaki itakuwa ni ya watoto wadogo, itakuwa ni ya wazee, wale wote wenye uwezo wa kuoa na kuzaa, kuolewa na kuzaa, itakuwa hawazai. Kitendo cha kutozaa kitakachotokea ni kuja kuwa na nchi maskini sana, maanake itakuwa haina watu, na uchumi wataka watu. Hakuna uchumi utakaoendelea bila watu. Kwa twendako, kama serikali haitokuwa makini, basi itakuja kuwa ni balaa. Hilo ni suala la huu ushoga na usagaji. Tukenda kwenye suala la ujambazi, watoto wetu hawa wakiachwa wakaingia kwenye bila malezi, wakiachwa bila malezi, wakiachwa bila kuwekewa utaratibu wa kupewa tabia nzuri, tabia nzuri ambazo ziko katika dini, hilo halipingiki. Kama wakiachwa tu, hawa watakaoingia kwenye ushoga wataingia, lakini kuna wengine wataingia kwenye ujambazi, kuna wengine wataingia kwenye ukabaji. Ndio maana leo hii utasikia kuna sijui panyarodi huko Dar es Salaam, ukienda Tanga sijui kulikuwa kuna watoto ibilisi, na kwa vyovyote wapo hawajesha. Ukija nasikia Tabora kulikuwa kuna roho saba. Hao ni watoto wetu. Kama serikali haiweki utaratibu wa watoto hawa kufunzwa maadili, hali itakuja kuwa ngumu zaidi ya ilivyo sasa. Tumetoa watu milioni 30 ambao hawatozaa, sio? Wengine watapatikana kama milioni 10 hivi majambazi. Wakishapatikana majambazi milioni 10, wamebaki wangapi? Milioni 20 itafanya kitu gani? Nao itakuwa ni watoto wadogo na wazee tu. Kwa hiyo mimi sitosema sana, amekushazungumza ndugu yangu kaka yangu Sheikh Yusuf, lakini kubwa hata serikali iangalie sana haya mambo. Huu upande wa dini huu upewe kipaumbele, hata kama serikali haina dini. Serikali haina dini, sio? Lakini watu wake wana dini. Zitumike dini zao sasa kutengeneza maadili mazuri. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah, shukran mudiri. Kwa hiyo moja kwa moja napenda kutumia fursa hii kumkaribisha shekhe wetu wa mkoa na kadhi wa mkoa wa Shinyanga, Sheikh Ismail Habib, atoe neno na baada ya hapo amkaribishe Sayyid Jafar. Karibu.